Lakini kwa ujumla naomba nitoe shukurani za dhati kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ujumla, kuanzia Ofisi ya Rais na taasisi zote, zaidi zaidi mahakama yetu, kwa kuwa ni taasisi ambayo imetuelewa mapema na tumeweza kufanya mambo makubwa ndani ya muda mchache. Na sisi pia ofisi yetu ya Zanzibar nayo haina hata mwaka toka imeanzishwa huku, na bado uzinduzi wake tunausubiri rasmi, lakini tumeweza kufanya kazi na zaidi ya taasisi tano. Kubwa zaidi tumefanya kazi na mahakama zaidi, lakini tumefanya kazi na taasisi zaidi ya tano tu kwa muda mchache, na bado tunaendelea kufanya kazi na zingine. Hata hoja ya Mheshimiwa Liuki nadhani tulishamtembelea. Uzuri tulishatembelea taasisi nyingi sana ambazo zinaendana na masuala ya utoaji haki yanayogusa haki na sheria, tukazitembelea zote, polisi, mahakama, law reforms, ZAECA na taasisi zingine zote kwa upande wa huku Zanzibar. Ingawa hata kule bara tumeshaona tunafanya kazi na taasisi zote kuanzia ofisi ya Rais, na siku tunaazimisha miaka 10, mgeni rasmi wetu alikuwa Mheshimiwa Rais Samia. Kwa hiyo tunajikita zaidi kuhakikisha kwamba tunabadilisha approach ya utendaji wa asasi za kiraia. Badala ya kulalamika na kushutumu, tunaingia mzigoni kushirikiana na serikali kuleta mabadiliko. Na hii ndio sasa imekuwa kauli yetu mbiu mpya kwamba tunashirikiana kuainisha changamoto zinazotukumba kama taifa, lakini wakati huo huo tunashirikiana kutafuta solution kwa pamoja, kwa sababu sisi ni taasisi huru kama taasisi zingine zote, kama ilivyo taasisi, ilivyo mahakama, ilivyo law school, ilivyo wote, kwa sababu zote zimeanzishwa kwa mujibu wa sheria, na malengo yetu ni moja tu, kusaidia maendeleo, kusukuma gurudumu ya maendeleo. Lakini zaidi sisi tumejikita katika eneo la haki na utoaji haki. Tunajitahidi kwa namna moja au nyingine, pale tunapoona kuna changamoto, kuna mapungufu, tunaingia kushirikiana na taasisi hizo kutatua hizo changamoto. Na tumefanya hivi bara kwa taasisi nyingi, na pia huko Zanzibar tunaendelea kufanya kazi na taasisi nyingi, kwa sababu katika wigo wa utafutaji resources, rasilimali kwa ajili ya maendeleo ya taifa, taasisi za asasi za kiraia na sisi ni wadau wakubwa sana katika kutafuta rasilimali za kuendesha shughuli mbalimbali za kitaifa, miradi mbalimbali. Kwa hiyo mlango huu wa asasi za kiraia tukiutumia vizuri, tunaweza kusukuma miradi mingine mingi tu ambayo kama kawaida tunafahamu kabisa serikali inaweza isifike mahali kote kwa wakati fulani. Inaweza ikawa inachelewa kufika au wakati huo huo isiwe na uwezo wa kufika kabisa katika maeneo fulani. Lakini sisi kama wadau ambao tunatokana na civil sector au sekta ya jamii tunakuwa na uwezo wa kufika. Lakini faida nyingine ya kushirikiana na NGO, NGO zinatokana na wananchi. Hizi taasisi ni za wananchi. Kwa mfano mahakama iko kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi. Unapokaribisha hizi taasisi, maana yake umekaribisha wananchi kuwa karibu na taasisi zao, kushirikiana kuziboresha taasisi zao. Na ndio maana tunashukuru jana tulikuwa tumekamilisha ukusanyaji wa mapendekezo yetu, yanatusaidia kufika mbali. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba sisi tunaona fahari sana kufanya kazi na taasisi zetu, kwa sababu lengo letu ni kusaidia pale tunapotakiwa kufika, na yeyote yule ambaye anashindwa kutuelewa, nadhani tuendelee kumwelimisha kwamba taasisi za kiraia ni wadau wakubwa sana katika maendeleo ya taifa lolote lile. Faida ya mashirikiano kama tulivyoona ni kwamba kwanza tunaongeza trust, lakini tunatatua changamoto kwa pamoja. Na nishukuru kwamba Law School pia sasa tumeanza, haya ndio itakuwa ndio mwanzo wa mashirikiano. Naamini kwamba tutaendelea kushirikiana katika maeneo mengine. Katika hali ya kawaida sisi tunafahamu, ndugu waheshimiwa majaji, ukifungua simu zako kila mara inakuambia update. Kwa nini inakuambia update? Simu ni kama brain. Maana yake katika hali ya kawaida ya maisha tunahitaji kuji-upgrade, tunahitaji kujiongeza. Na ndio maana masuala ya continuing legal education au continuing education kwa profession yoyote, kwa mtu yoyote ambaye anafanya maamuzi ni muhimu sana kupata hii continuing refresher. Na ndio maana tunashukuru kwamba hakuna kujifunza, lakini tuna refresh. Kuna vitu vinabadilika, sheria zinabadilika, mifumo inabadilika. Nilikuwa nasoma kwenye mitandao nikakuta Marekani continuing legal education for judges ilianza mwaka 1956, na malengo yake ukiangalia ni mazuri tu, sio kwamba watu hawafahamu, lakini unakuta kuna mabadiliko, tuna update tu kwamba leo ulikuwa unatumia version hii, basi inabidi version hii utumie, na faida inakuwa ni nyingi sana Kuendelea kujifunza kwa sababu elimu haina mwisho. Wako maprofesa wanaingia darasani, unajiuliza kwa nini profesa anarudi darasani? Ni kwamba hajui? Hapana, ni kurefresh, kuangalia katika hali ya dunia sasa hivi. Kwa mfano katika eneo la human right, mabadiliko au changes katika mifumo na standard nazo zinabadilika. Kwa hiyo tunapopata fursa ya kukaa pamoja hivi kubadilishana mawazo, inakuwa ina faida sana kwa mtu ambaye anatoa maamuzi kila siku ya haki. Nafasi ya kujifunza inatakiwa iwe juu sana, ili usije ukakosea wakati mwingine kwa kutokujua au kwa kutokupata updates za sheria au mifumo mbalimbali ambayo inahusika na utoaji. Kwa hiyo tuchukulie hii kama, na mimi nashukuru kwamba sasa inafanyika huku Zanzibar, ili kupata ile context, kwa sababu context zinatofautiana. Kwa hiyo mafunzo yakifanyiwa humu humu Zanzibar itachukua ile context ya hali halisi ya huku na kufanya waheshimiwa waendane na context yao ya huku. Na ndio maana sasa sisi tunasisitiza hata mafunzo tunayo, training tunazoshirikiana na taasisi kama polisi zingine, sasa hivi tunajikita zaidi kuangalia maeneo ya ukanda, kwa sababu tofauti zina changamoto zinatofautiana. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana na niseme tu kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja na mahakama na taasisi zote hapa mjini Zanzibar kwa lengo moja tu la kuhakikisha kwamba haki zinatolewa kwa wakati, haki za binadamu zinaheshimiwa na taifa letu linapiga hatua mbele kuwa na sustainable development.